Nisikilize kitu kimoja, sawa mdogo wangu? Nimetoka huku ndani kwa sababu yako ujue. Bado nipo napeleleza. Kama nikijua ukweli wa kinachoendelea, usije ukashtuka siku nikakutumbukizia kisu tumboni.
Bro, bado unanichanganya, unaniacha njia panda. Nini shida? Nimefanya nini mpaka unichomeke mimi kisu tumboni? Yaani kitu gani nilichokifanya haswa?
Wewe inaonekana hunijui vizuri. Mdogo wangu, mimi ni mpole hivi unavyoniona. Ni mpole hivi unavyoniona mdogo wangu ujue. Ustaarabu wangu mdogo wangu usije ukaufanya mimi nikaonekana sina akili ujue. Matatizo ya mke wangu ni wewe unayosababisha ujue.
Bro, unazungumzia mkeo? Mimi nawezaje kushiriki na mkeo wakati najua ni shemeji yangu? Bro, mimi sijawahi kuwaga mchafu kiasi hiko. Hey bro, hebu nipunguzie adhabu basi. Nipunguzie adhabu. Bro, mimi natembeaje na mkeo bro?
Nimekuambia mdogo wangu, ipo hivi. Kama haufanyi ni heri usije ukafanya. Ila kama ukifanya mdogo wangu, nitakachokifanya mimi.
Kwa hiyo mambo yote haya Chaya ndo yanasababisha. Kwa hiyo Chaya anatengeneza mazingira sisi tuishi maisha mabovu, tuishi maisha mabaya na blaza wangu. Kwa nini wanawake wanakuwa kama nyoka muda mwingine? Sishiriki na anaonekana kama anashiriki. Yaani kishiriki ikakuwaje?